Msako dhidi ya uuzaji wa mbegu bandia unapoendelea nchini, Mwenyekiti wa KEPHIS Joseph Muthari amebaini kuwa KEPHIS tayari imefanya uchunguzi katika baadhi ya kaunti zikiwemo Bomet na Trans Nzoia ili kuwanasa wanaowauzia wakulima mbegu ghushi, akidokeza kuwa kufikia sasa wamezuia tani 18 za mbegu bandia na kukamata watu 65.
Have been able to arrest over 60, around 65 suspects who have been caught with the fake seeds, the counterfeit seeds. In fact, recently, as you may be aware, we have been going around the country. We have so far intercepted around 18 metric tons of seeds of various types, but most of it is in maize. So far, our surveillance activities have been conducted in the following counties: in Kericho, in Bomet, Trans Nzoia, Bungoma, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Murang'a, Nakuru, Nairobi, Kajiado, Makueni, Nyamira, and Kisii counties.
Wauzaji mbegu wanaotumia stika bandia za KEPHIS wameonywa, huku wakisema KEPHIS wameungana na viongozi na mashirika mengine kuhakikisha kuwa wamesitisha biashara hii bandia. Wakulima wakihimizwa kununua mbegu zilizothibitishwa na kufanya uchunguzi kabla ya kupanda na kuripoti iwapo watauziwa mbegu bandia.
Anybody who is involved in trade, in illicit trade or fake seeds, we are going for them. They could have been doing it, but their time is up. And I'm telling you already, 65 of them, they're in our hands and we are moving. We are sending teams in every county in this country where the people are selling seeds, and we are following, we are monitoring, and we have the backing of the IS office in the land, because the agenda of agriculture transformation cannot be achieved without proper seeds, which is the main ingredient in the, I mean, in terms of the production system.
Muthari aidha amesikitika kuwa wafanyabiashara wanaowauzia wakulima mbegu ghushi ni kati ya walio na azma ya kusambaratisha lengo la serikali la usalama wa chakula nchini, huku akiwahimiza wakulima kutoa taarifa kwa KEPHIS kuhusu wauzaji wa mbegu bandia.
As you may be aware, within the Kenya Kwanza government, we have this program, the BETTER, the Bottom-Up Economic Transformation Agenda. And this agenda, the first item is issues related to agriculture production and food security. Seed is very important as far as agricultural production and even the food security is concerned. So KEPHIS as a body given this mandate, corporation given this mandate for regulation, we are very serious and we are working on round the clock to ensure that the farmers, they are getting the right seeds, and those who are selling fake seeds, we are going for them.
KEPHIS inatarajiwa kuzuru maeneo mengine ikiwemo mashariki mwa Kenya. Immaculate Karimi, Undugu TV.